42 zimekubaliana kutenga ardhi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu za serikali. Hii ni wiki chache baada ya bunge kuweka sheria ya asilimia 1.5 ya ushuru wa nyumba. Waziri wa Ardhi Zachariah Njeru amethibitisha kuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na mashirika kadhaa ya kiserikali ili kufanikisha mpango huo.
Akizungumza mjini Naivasha, Waziri wa Ardhi Zachariah Njeru alithibitisha kuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano na kaunti 42 na mashirika kadhaa ya serikali kama vile Wizara ya Barabara, Wizara ya Maji na Kampuni ya Umeme ya KPLC.
As a government, we are supposed to deliver 200,000 units each year. And for us to do that, and of course also increase the mortgage from 30,000 to a million. So for us to do that, we realized we must bring on board other stakeholders, and that's why we are here. We brought sectors, other different players in the which will make us deliver these units. So we have well, water sector represented, the road sector represented. We also have the county government represented, the regulators like NEMA, they also represented. So we've come to realize that for us to be able to make the affordable housing program works, we need to bring all those players on board. With houses, we have roads. With houses, we need water, we need electricity, we need hospital. We have about 42 county governments have shown interest. We've signed the MOUs with them. So that shows also they are key partner in the whole affordable housing program.
Kwingineko, Katibu Mkuu wa Nyumba Charles Hinga alithibitisha kuwa tayari wametambua maeneo 524 nchini kwa ajili ya mradi huo.
Through this journey together so that we sit down and we look at your plans, we share with you our plans, we identify the gaps, we come up with strategies on how we are going to deal with the gaps, because we must deal with the gaps.
Hinga anawataka wadhibiti kama NEMA kuharakisha mchakato wa kuidhinisha mipango ya ujenzi ili kufanikisha mpango huo.
Ask our regulators, and we want to ask, yes, our regulators especially, please see yourself as an enabling, providing an enabling environment. Sometimes we want the perfect, and you go and stop things because this has not been done in a perfect way. And then also you take too long to approve whatever. We want to have a very interactive process so that you help us. Of course, we don't want to break any law. Guys from NEMA, we want to make sure that we comply with the environmental requirements and so on and so forth. So we want to walk this journey together.
Shin Mungasia, Runinga ya Look Up.